Hey, mambo vipi? Natumaini uko poa kabisa na shughuli zinakwenda safi. Hakuna kitu kibaya na kitu ambacho kinatia maumivu zaidi kama vile ulikuwa na mpenzi wako na bahati mbaya mkaachana, mpenzi wako aka move on, akapata mpenzi mpya na maisha yao yakawa mazuri kabisa. Ukiingia Instagram unakutana na picha zao mbalimbali, unaona kabisa wanakula bata na wanakuwa na good time. Hili jambo mara nyingi sana huwa linaumiza sana, na ndio maana sababu kubwa kabisa watu wengi wakiachana, hatua inayofuata wanablokiana. Kwa mfano, Tanzania tumeshuhudia mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala. Yalikuwa ni mahusiano yako serious sana, lakini baadaye Harmonize pamoja na Kajala wakaachana, na Kajala moja kwa moja hatua aliyoifanya alimblock Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini pia Harmonize akamunfollow Kajala. Ijapokuwa inasemekana kwamba Harmonize bado alikuwa anajaribu sana kumtafuta Kajala, kumjulia hali na nini, lakini Kajala kamwe alikuwa hajibu kabisa SMS yoyote Harmonize. Lakini pia alikuwa anapigiwa sana simu na Harmonize na vitu kama hivyo, lakini Kajala alikuwa hapokei kabisa simu yoyote ile kutoka kwa Harmonize. Hili jambo lilimuumiza sana Harmonize, na baadaye Harmonize akaamua kumove on, na hatimaye sasa hivi kama ambavyo unajua Harmonize ana mpenzi mpya, mpenzi wa kizungu, na kila mmoja anamsifia namna ambavyo huyu dada Brianna TZ alivyo mzuri, alivyo mpole na vitu kama hivyo. Anasema kati ya sifa moja kubwa kabisa kutoka kwa mpenzi wa Harmonize, wanasema ni mzuri alafu haringi. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana wanamsifia mpenzi wa Harmonize. Lakini Kajala anaonekana ameanza kumisi uwepo wa karibu kabisa wa Harmonize, ameanza kumisi kuwa katika mahusiano na Harmonize. Na hii inakuwaga mara nyingi sana pale ambapo mpenzi wako wa zamani akipata mtu mpya ndo inazidi kukuumiza sana, na of course Kajala inaonekana anaumizwa sana. Sasa kupitia Instagram kuna maneno ambayo Kajala ameweza kuongea moja kwa moja kupitia Instagram, akiashiria namna gani ambavyo anaumizwa na jinsi ambavyo ameandika haya maneno. Kiukweli kabisa, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mtandao wa Instagram wa Kajala, utajua kabisa kwamba sasa hivi Kajala anapitia wakati mgumu sana. Hapa chini ameandika amepost picha moja na ameandika maneno yafuatayo. Amesema, hata siku moja usiruhusu mtu yoyote akushushe thamani na akwambie kwamba wewe haujitoshelezi. Haya ni maneno ya Kajala moja kwa moja ambayo ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Na hapa amemaanisha nini? Kwamba kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba namna ambavyo tunaona Harmonize anakula good time pamoja na mpenzi wake mpya, watu wanahisi kwamba Harmonize anajitahidi kumshusha thamani, kwamba kumshusha thamani Kajala, kuonekana kwamba yeye katika mahusiano yake alikuwa ampi furaha kama vile ambavyo Brianna anampa furaha Harmonize. Hivyo Kajala leo hii kupitia akaunti yake ya Instagram amesema, katika dunia usiruhusu mtu yoyote yule aweze kukushusha thamani yako na kukuambia kwamba haujitoshelezi. Hayo ndio maneno ya Kajala, na imekuwa ni kama ujumbe kwa Harmonize, kwa sababu sasa hivi Harmonize anaonekana ameridhika sana na penzi jipya la mpenzi wake mpya, na pia anaonekana ni mtu ambaye anaona kama mzungu anampatia kila kitu ambacho anahitaji ukilinganisha na mahusiano yake ya nyuma ya Kajala. Huenda Harmonize kwa namna moja au nyingine anamtumia ujumbe kwamba huenda Kajala kipindi kile alikuwa ajitoshelezi katika mahusiano yake, ndio maana kuna muda alikuwa Harmonize hana furaha na nini. Lakini tangu Harmonize aanze kuwa na mahusiano na huyu mzungu, anaonesha dunia kama sasa hivi ni mtu mwenye furaha, amepata mwanamke ambaye amejitosheleza kila idara na vitu kama hivyo. Basi watu wanasema inakuwaje sasa hivi Kajala anatuma maneno kama haya, maneno ambayo kiukweli kabisa inaonyesha kabisa kwamba sasa hivi Kajala anapitia wakati mgumu sana. Pia kuna video moja ameiposti akiwa gym kama kawaida yake, pale chini akaandika, kumbuka magumu yote hayamaanishi kwamba haiwezekani. Huenda sasa hivi anapitia kipindi kigumu sana, lakini haimaanishi kwamba hakuna hata siku moja atakuwa na amani ya moyo. Hayo ni maneno mbalimbali ambayo Kajala ameweza kuandika moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram, na watu wanasema haya maneno ni jumbe tofauti ambazo anamtumia Harmonize, na Kajala anamwambia Harmonize hata siku moja aweze kumwambia kwamba hajitoshelezi.
Kwamba hata siku moja usiruhusu mtu akwambie kwamba hujitoshelezi. Haya ni mambo mbalimbali ambayo moja kwa moja yanaendelea kupitia mtandao wa Instagram. Moja kwa moja hapo chini na kuomba uweze ukaandika komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya ujumbe tofauti ambazo Kajala anatuma kwa Harmonize. Asante sana. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni kuombe sana uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo tunayaweka kila kukicha. Asante sana na uwe na wakati mwema.